Baada ya kuondoka Fiston Kalala Mayele, silaha alizozitumia Gamondi wakati anaingia alikuwa ni Mudathiri, Maxi, Pacome, Aziz Ki, Mzize, Musonda.
Yeah, sure.
Hawa ndo walikuwa watu wake wa mbele wanampatisha assist na magoli kwa uwiano kwamba hamna mtu ambaye hajapiga assist tatu hapa. All of them. Wote wamevuka assist tatu. Hao watu saba. Assist tatu.
Wamevuka.
Achana na Kibabage assist 4, Lomalisa assist 4, sijui kuna kule kulia kule assist 7 za Yao Kouassi Attohoula, wale achana nao. Eneo la kati kwenda mbele, Musonda kavuka assist 3, Max kavuka assist 3, Pacome kavuka assist 3, Aziz Ki ndo kabisa ziko sijui 7 8, lakini humo ndani kuna Musonda assist 4, lakini humo ndani kuna Pacome assist za sijui 5 6, humo ndani kuna Mudathiri Yaya, bas we good. Na hawa wote wamevuka magoli 4.
Yeah.
Musonda, Mzize goli 5, Mudathiri sijui 8, Aziz Ki ndo usiseme, mshindilio wa kufa mtu, Pacome, Max Nzengeli, wote hao wamevuka goli 4.
Sasa
Kwa contribution yao ukiweka 3 3 times 7, 3 mara 7 21 assist. Achana walioenda 8 7 6, achana nao.
hizo tu assist
21, chuma 21 assist. Eneo la wa saba tu. Lakini kama haitoshi, humo ndani kuna magoli weka matatu matatu kila mmoja. 21.
21 nyingine 42.
Chuma 42. Lakini kuna walovuka 8, 9, 10 na ngapi 20. We good.
Aziza amemaliza 21.
We good.
Yeah.
Sasa hawakuwa na striker mahiri.
Yeah. Clinical kabisa.
Baleke wakati anaondoka nchini msimu wa Nabi wa Gamondi aliondoka na chuma ngapi?
Yes. Magoli 8 kama sikosei. Hiyo Baleke.
Katika mechi 6 kama nakosea 7, assist 2.
Mechi 6, yes. Yeah.
Unahitaji hiyo mali.
Kweli.
Tuko sahihi hapo eh? Haya, mweke pending. Msimu uliopita ambao kabla hajagoma Dube hajaanza ugomvi wake, aliishia na chuma 7.
Azam hapo.
Yes.
Yeah.
Kuwafunga Yanga kwake kawaida, kuwafunga Simba kwake kawaida. Big match player. Yanga wanahitaji, hawahitaji normal games. Yanga sasa wanahitaji wachezaji wenye mechi wa kuweza kuamua michezo mikubwa, counter attack versus Simba. Che Malone Fondoh, hapa kuna beki mwingine yule Mkongo yule aliondoka yule.
Enoch no.
Enoch Inonga Baka, unaenda kupiga counter attack unadumbukiza bwagala. Ayuba. Kipa golini Ayuba.
Akiwa mwamba na akagongesha sana miamba.
Yes! Miamba kama miwili hivi, zilikuwa chuma kama tatu half time. You see?
Yeah. Yeah.
Haya, nani aliyewapa alama moja huo mchezo Simba badala ilikuwa imezidiwa kila kitu? Clatous Chota Chama akiwa from nowhere, foul ambayo imeenda kule.
Paulo direct.
Umenelewa?
Yeah.
Sio huyo tu. Yeye ndo sababisha waende kombe la shirikisho, kawapatia Meja Isamuyo goli moja dhidi ya JKT Tanzania, piga mche nje ya 18.
Yeah.
Ukitoka skendo alifungiwa, sijui mara sijui ana skendo kauza mechi ya tarehe 5 2023 Novemba. Haya yote haya Yanga akaona huyu ndo silaha ya Azam, leta.
Huyo ndo silaha
Huyu silaha ya Simba, leta. Ushirikiano wa Dube na Fei Toto. Dube akiwepo Fei Toto watu wanamsahau. Alishakuwa na chuma ngapi? Mechi ya kwanza tukapiga hat-trick. Sasa hivi Faisal ana goli hili.
moja.
Unapunguza nguvu, strength za wale opponents. Mechi ya ngao finali Dube kaweka hajaweka? Watu wakaona anaanzia pazuri. Kwa hiyo wanaoyasema Yanga wakikuingiza kichwani yanakuingia somehow, which is mimi sio mshabiki wa hizo vitu.
Yeah.
So kwangu mimi naamini uongezeko wa Boka, Clatous Chota Chama Triple C, Jean Baleke kashaonesha vya kutosha kwa muda mchache Tanzania. Clatous ndio ametawala vya kutosha, sio tu Tanzania, yani huko Afrika yupo pale top 5 at all time.
Afrika.
Lakini wamemwongeza Dube, ambaye Dube ukizungumza mastrika watatu kwa miaka hii minne kwenye ligi yetu, no doubt he is there.
Yupo, lazima utamweka.
Skills, dribbling, curve, Piga auta, piga mawe, anakimbia kijana bado ana ari yake nzuri ya kucheza. So maingizo yale, alafu kocha ametoka kuwa kocha bora wa ligi, alafu unapoteza katika michezo 8 hujaruhusu hata goli, unaenda unaruhusu goli unapoteza alama 3, mechi inafuata tena unaruhusu goli unapoteza alama 3 na chuma 3.
Watu wanasema
Amlali, mnakesha kwenye maklabu. Lazima reaction itokee, utafute mbadala. So to me reaction iliyofanyika na Yanga ndio inaenda kuwapa matokeo chanya, na inaweza ikafeli. Yes, na ikifeli hawakatazwi kurejea tena mezani na kuona shida kumbe ilikuwa sio Gamondi. Gamondi ya discipline tunaifahamu, kila siku ugomvi uwanjani, benchi la ufundi halina maelewano, katengeneza misisimko na mihemko kwenye bench mpaka Harrison Walter alifungiwa na kula ban.
alifungiwa.
Haijatosha, kocha Msiku ile ndio yule alikuwa anapigwa matatizo.
Lazima.
Kila inapotoka TFF wameweka ile bodi yao ya ligi ya kamati ile, lazima Gamondi kwenye shiti yawepo. Watu wanalipa faini tu. Katika msimu faini 7 8, milioni zaidi ya 20. Milioni 20 Yanga wana uwezo wa kuongezea kwenye kulipa facilities zingine, maybe hata kununulia kitu kingine chochote, kulipa mishahara hata za watu 7 hivi.
Ama akaongeza tu kila mtu aliwe milioni moja moja.
Of course bonus bora mazoezini, yeah. So vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukireact, sifa pia iende kwa uongozi, wamereact haraka kwa sababu wapo kwenye sehemu ambayo wapo hapa, kwa wanatakiwa waendelee.
Sawa.
Sasa ifika kipindi ikifika hapa vitu haviendi, vinaanza kudidimia, kumbuke huku chini watu wanakuja. Leo hii Yanga iko, Simba iko juu kwenye msimamo wa ligi Tanzania bara. You good? Yeah.
Sawa. Kesi pengine labda kuna maswali mengi sana mtaani kuhusiana, ulizungumzia issue ya takwimu za mwalimu. Ikitokea mechi ya kesho, ikitokea, tutumie neno ikitokea sababu hatujui kitakachofuatia. Ikitokea Young Africans amepoteza dhidi ya au Al Hilal Omdurman, pengine inaweza ikaleta ile joto ambalo lilikuwepo awali kuhusiana na mwenendo wa timu.
Yeah, atakuwa maswali magumu sana kwa Ramovic na cabinet nzima ya uongozi wa Yanga.
Sawa sawa.
Lakini haitakuwa ni kigezo kwamba anafaa kufukuzwa Ramovic. Atapewa tena hata mechi 3 4. Januari sio mbali. Kwani mmesahau kwamba Benchika kumaliza msimu?
Kweli.
Aliletwa Benchika kwa sababu ya Robertinho.
Sawa sawa.
Novemba baada ya kula chuma 3, chuma 5, Novemba 5. Si mnakumbuka?
Tunakumbuka. Wapiga kichwa mapema.
Baada ya hapo Benchika alimaliza.
Christmas nafikia kufika.
Benchika akumaliza Januari, aliaga anaenda kusoma kozi.
Benchika.
Ji, mwanamke wangu anaumwa, kaumwe na yeye. Famasiara na Simba. Simba ndo waga wachelewi. Yanga sasa wavumilivu, ukiwazingua kuja na bakora. Zamani Yanga kwa charaza bakora Jangwani pale. Wa.
Mwalimu wewe hadi uongozi.
So mwalimu tu. Cabinet.
Ah,
Famasiara Yanga Afrika. Wao wenyewe wakwambia Yanga Afrika. Wale wananchi wewe si bora Simba. Simba wanakaa kikao wanaweka PDF.
wakisema wananchi wanamaanisha.
Yanga wakae kikao.
Taarifa mtaipata kwamba hamna mwelekeo.
Wanakuja na mianzi, ushapigwa na mianzi. Wasiara na Yanga. Wajiandae. Yaani Yanga wanahitaji matokeo saa hiyo. Wao wanaamini ni timu yao ya leo.
Yeah, sure.
Ndio maana inaitwa Dar es Salaam Young Africa.
Okay.
Mkusanyiko wa vijana wa Afrika. Lengo ni kutetea uhuru wa Afrika, kuipambania Afrika. Target hiyo ndio vision.
Sawa sawa.
Kina Nyerere hao, kina Nkrumah.
Wanaishi malengo yao waliojiwekea miaka hiyo.
Kuna nyota wa Mali. Yaani Diarra ni nyota Mali, kipa bora Mali.
Nyota wa mali. Sawa, sahihi, sahihi.
Wana wa Ivory Coast wanne ambao wamecheza CHAN.
Na tena kwa mafanikio na kiwango kikubwa.
Ambaye Dube pia alikuwa wa Ivory Coast.
Timu
Wana Burkina Faso, jezi namba 10 mgongoni Burkina Faso. Sio poa.
namba 10.
Amepita pale Yakuba Sonye. Wamemtibia, wamemwacha mpaka kapendwa Tanzania. Ja, leo katupia leo.
Ameweka kwenye goli mbili mbili pa. Tayari.
Kaisaidia Tabora yeye na mwenzie Makambo. Wana Jean Baleke, wana Max Nzengeli mpia wa Kongo na Boka.
Yeah. Bwana
We good. Wana Uganda captain.
Walidi.
Wana Duke Abuya jezi namba 8 Uganda. Wana Musonda Chipolopolo kikosi cha kwanza umenelewa?
Na wote wanaanza.
Clatous Chota Chama, wana Mzimbabwe Star Zimbabwe Dube. Tusijisahau.
Sahihi.
Si unanielewa bro?
Nakuelewa.
So hiyo ndo vision.
Unaifikiaje vision? Ndio unatengeneza sasa mission. Anakuja Hersi, anaweka watu wake, wanafanya hiki, kina Ally Kamwe, mnahangaika.
Pita huku pita kule, matokeo yapatikana.
Yes, there is no mission without vision. Yani ili mission ifanye kazi lazima uwe na vision.
Yeah, sure.
Kutawala Afrika. Sio mimi. Imeandikwa, hata ukitafuta wale waandishi wa Kongo wale kina Michuzi wale wanaandika hivi vitu.
Wanaelewa.
Yes. Amepita Papi Nonda Shaban. Huyo alikuwa benchi Yanga. Anacheza Mohamed Machinga. Mohamed Hussein Machinga Shua Boy. Futi 5 namna hii, mfupi hapa. Lakini Nonda Shabani na kule na thamani yake alienda kuwa Mwafrika anayelipwa hela nyingi ya Ufaransa. Alikuwa anakaa benchi Yanga. Hey.
Bwana Yanga Afrika.
Leo hii ukienda kwa kina Jembe, kina Edo Kumwembe hawa, kina Maulid Kitenge, kina Maestro, kina Geoffrey, hakuna mchambuzi hata huyu ofisa habari wa TFF, Clifford Mario Ndimbo, ukiongea nao kuhusiana na kikosi gani cha muda wote cha wageni, wote watamtaja Constantine Kimanda.
Clifford Mario Ndimbo.
Ushasikia gelo jina?
Yeah, sikia.
Huyo alikuwa anakaba mpaka kamasi zako. Afu sasa ikija anaweka hapa, anaishusha kule.
Anaigadi kwanza
Dar es Salaam Yanga Afrika hiyo.
miaka hiyo.
Of course. Alikuja Ramadhani Waso mpaka akaonekana Mtanzania hapa, fullback ya kushoto kule.
Acha bwana.
Cheza Yanga na Simba. Kwanza kucheza klabu mbili sio masiara.
Ya kweli. Umeona ujua.
You see? So hivi vitu vimetoka wapi, vinaenda wapi? Ndio malengo.
Tunaweza kusema kwamba viongozi wa Yanga wanaishi yale malengo ambayo yamewekwa toka miaka ya nyuma.
Lazima urejee. Ukija tu kwa ajili ya kwenda kwenda tu na mission zako, unaenda wapi?
Sasa
Nimewasiliana na Matole asubuhi. Nimekuta missed call yake, nilikuwa nimelala. Mimi naamka saa 4. Tena namuheshimu sana. Yaani mtoto anayenipigia kuanzia saa 4 asubuhi kuja chini, huwa simrejei. Kwa sababu mimi nalala saa 9 saa 8, naandika usiku nasoma. Kwa hiyo nikishasinzia saa 9 nahitaji masaa 6 7 8. Yasiyopungua 6 na yasiyozidi 8 hadi 9.
kiafya.
Kwa hiyo yes, saa 9, saa 10, 11, 12, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 lazima hapa ndio walau najigeuza masaa 8. Lakini saa 7, saa 8 mimi ndo namaliza kusoma. Vitu tofauti tofauti, wiki ndefu hii. Kwanza ikishakuwa weekend mtu ndo asione kabisa nimerelax, kwa sababu naandaa wiki yangu naendaje nayo.
Nondo kuanzia Jumatatu.
Ratiba ya wiki ikoje? Jumanne kuna CAF Champions League, Jumatano kuna kombe la shirikisho, lakini kuna klabu bingwa barani Ulaya, UEFA Champions League. Kama haitoshi kuna uchaguzi 2027. Show yangu mimi ni corporate. Lazima nijue hali ya uchumi ya nchi ikoje, nijue afya tunafanyeje. Mimi show yangu Jumatatu uchumi, Jumanne siasa, Jumatano afya, Alhamisi mahusiano, Ijumaa jamii.
Hapo lazima usome sana.
Umenelewa? Na sisi tunapanga ratiba hii Jumamosi jioni au Jumapili asubuhi. Na mgeni atakuwa nani? Kwa nini? Kuna nini wiki ijayo?
Sasa
Yaani sisi unaona uchaguzi huu tarehe 27 umetufuata. Kesho kutwa. Tarehe 27 umetufuata. Lazima kesho sasa tarehe 26 tuzungumzie kwa sababu ya Jumatano.
tano. Sasa
Hiyo ni roundabout ya Mjini FM 92.5. Kwa thank you.
lazima uandae package
Kwa unaona huyu anajua kabisa Justin, nimekuambia nitakutana naye wapi? Ofisini kwake. Ili nitafute content. Kwa nini Justin? Naamini kuna kitu atanipa ni shibe mimi na M15.
chini ya na watu wanakula nondo.
Umeelewa vizuri eh? So hiyo ndo vision kwamba kwa nini Justin? Kwa nini nitaongea na Justin? Hajafanya interview almost 2 weeks before sijaenda Dodoma. Nadhani nipigia kana naenda Dodoma. Kwa kasubiri alenge hii CAF Champions League. Hiyo ni vision. Mission yake sasa, nitampata Justin, nitampata nani, nitakuwaje, content yangu hii, maswali yangu haya, hizo ni mission, kuendea kile chakula ili watu wale. Ndo maudhui yale. Yes.
Sasa.